Msukumo.
Yeah. Yaani kama nataka kulia yani.
Okay.
Lakini nilikuwa kwa daladala, nilikuwa kwa marafiki zangu kazi nahubiri tu mimi kwa pale pale kwa stendi pale. Kazi nahubiria watu tu.
Okay. Okay.
Mpaka watu wananiambia, unatuchanganya wewe Ifra, unatuchanganya.
Mm.
Hasa wewe Msomali huku unahubiri, mbona tukuelewi?
Yeah.
Unaona mpaka hapo.
Yes.
Wewe nikamwambia mtanielewa nyinyi, mnisikize tu.
Mm.
Sasa ilikuwa tukikaa mahali hapo hivyo tunaongea kwa pale, nikipata wananiongea mpaka wakanizoea sasa.
Yeah.
So ikawa sasa wengine naye wakawa wanaguzwa na shida zangu pale, unakuta wengine wananichangia hela sometimes ya kulipa nyumba.
Yeah. Mm.
Madereva tu na makondakta wameamua kunichangia, wewe natoa hii, anatoa hii, nalipa nyumba miezi mitatu, wakaanza kuguzwa kunisaidia.
Okay. Okay.
So baada ya hapo Mungu akaniongelesha tena.
Mm. Okay.
Akaniambia naondoka hapa, rudi nenda Tanzania.
Okay.
Mimi sikukuja kwa Tanzania kwa kujileta.
Aha. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwamba nakuja Tanzania kama kuja.
Mm.
Nikaambiwa naenda Tanzania. Nikasema Tanzania tulihama huko nikiwa na miaka 4, najua nani pale?
Mm. Yeah.
Naanzia wapi?
Mm.
Najua kuna familia yangu hapo lakini sijui walikuwa wakati ule bado.
Okay.
Nikakuja nikapanda, okay, nikasema nikaenda nikamwambia mchungaji, mimi Mungu ameniambia niende wapi?
Mm.
Niende Tanzania. Sasa wewe mtoto wangu, Tanzania unaenda wapi unajua?
Mm.
Utaanza wapi tena?
Yeah.
Nikamwambia hivyo hivyo nitaenda tu.
Yeah.
Kwa sababu kwa maana ni Mungu. Sikujua nitafika hapa, ni yeye alifanya nifike.
Okay.
So hata kule anakwenda anajua yeye ndo atafanya nini. Ananiambia nenda, nimekuandalia wewe nenda.
Ndio.
Sasa mchungaji akaniambia sasa tufanyaje sasa?
Mm.
Wakanichangia changia nauli.
Mhm.
Wakasema sasa ile vitanda vitanda na vile vyombo vilikuwa hapo wauze, waniongezee.
Mm.
Nikamwambia usiuze.
Okay.
Hivi vyombo vyote weka kanisani.
Mm.
Kuna mtu atakuja ambaye kama mimi atakuwa na shida kama mimi itamsaidia.
Okay.
Lakini sitakubali iuzwe hata kijiko.
Kimoja. Yeah.
Niliwacha kila kitu, tukapeleka store ya kanisani, nikatoka na nguo tu na begi.
Mm. Okay.
Na ile hela nilichangia, na ile ambayo mimi nilikuwa na save save kidogo.
Mm.
Basi nikaenda na conductor wenzangu kwa aga na wao wakanichangia.
Yeah.
Nikakuja paka Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Okay.
Sasa Mwanza najua sinaenda wapi? Sijui.
Yeah.
Nikalala kwa stand usiku.
Okay.
Nikalala kwa stand kwa usiku na mtoto.
Mm.
Nikakuja Tabora.
Okay.
Nikakaa kwa Tabora, najua kuna familia yangu kwa Tabora.
Ah, Tabora.
Yeah.
Mhm.
Sasa wakati niko kule, nikaona hao nao wakinishikia hapo, mbona shida tupo.
Ndugu zako.
Ndugu zangu.
Okay.
Kwa sababu obviously lazima atakuwa ameshikia hiyo scandal yote, atakuwa ameshajua.
Watakuwa na taarifa wanayo.
Nikaambia Mungu sasa mimi hapa naanzia wapi?
Mm.
Mungu tena akaniongelesha akaniambia nenda Singida.
Hey, nyumbani kwenu kabisa huko.
Nikarudi Singida.
Kwenye asili kule.
Sasa ndio nilikuja kujua kumbe nilizaliwa yangu Singida.
Au ulivyorudi ndo ukajua?
Sasa nimetoka miaka 4 mimi sijui, sasa ukiniuliza unajua nimetoka huko.
Ah, miaka 4 kweli mdogo sana.
Yeah.
Huna kumbukumbu yoyote.
Nikakuja Singida, kuna Wasomali Singida.
Okay.
Kuja Singida, nikalala guest siku 2, siku ya tatu sasa nikaanza kutafuta nyumba. Sina godoro vile vile, sina chochote.
Yeah.
Nikakodi nyumba, nikalipa miezi 3.
Okay.
Nikalala chini kwanza kwa sementi.
Okay.
Vile vile.
Mm.
Nikiwa natembea tutembea nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Kibona.
Mm.
Nikaanza kumwambia ambia mambo yangu nini nini, akawa anaguzwa.
Mm.
Nikamwambia tu naomba kaka yangu kama unaweza kunisaidia tu na godoro peke yake.
Mm.
Kweli akaniletea godoro na shuka 2.
Okay. Mm.
Nikaweka shuka yangu pale na kale godoro. Sasa nikawa na kahela kidogo, nikaenda nikanunua jiko ya mkaa na kastovu na vikombe viwili mimi na mtoto wangu.
Yeah. Ah, vikombe viwili.
Sahani 2. Sasa sina hela sana hapa ni budget.
Eh, kweli.
Sufuria 2, beseni.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Nikaanza kuna mtoto wangu pale, nikaanza kufanya kazi kwa mgahawa.
Okay.
Naanza kuosha vyombo, kufundisha kupika pika.
Eh.
Nikawa napitia changamoto fulani.
Mm.
Changamoto ya kivipi? Mtu anakuambia, wewe msichana mrembo hivi, ngoja mimi nikuoe. Unaona sasa hapo unakuja vituko vingi sasa.
Okay.
Mashehe ambayo wanapenda kuoa wanawake wawili tatu.
Mm. Ah, ulikuwa unakuja?
Mashehe wengi sasa wanaona nimevaa hivi, wanaona mimi Muislamu na hijabu.
Ah, okay.
Anasema, sisi tuta nini ile? Tutakustiri sijui.
Takustiri.
Tukakustiri mpaka namuuliza kwani niko, mpaka nauliza sasa kwani niko uchi si nimevaa nguo rafiki yangu.
Usiaibike. Eh. Uh-huh.
Mtu akona wake wawili watatu akamwambia, usifanye hii kazi wewe msichana mrembo mzuri hivi, njoo ukae.
Mm.
Tukulishe.
Okay.
Yaani hawajui wao mimi ni kwa nini nafanya hayo.
Okay.
Mwingine akwambia unaweza kusaje hela wewe, mtu mzuri kama wewe.
Mm.
Mwingine anataka kuingiza hata kwa njia ya usharati yani, ili yani kukutoa kwa ile mazingira yako.
Okay. Okay.
Ndio saa zingine nataka hata niwaambie wale wanatuona pale.
Mm.
Kwa yale unapitia, kwa mazingira yale unapitia, isikufanye ufanye kitu ambaye Mungu hapendi.
Mm. Yeah.
Usijaribu kufanya kinyume na Mungu kwa sababu ya mazingira yanayopitia.
Mm. Yeah.
Kama mimi vile mtu anakuambia wewe mzuri mzuri, sasa mtu alikuwa anataka niende nifanye uzinzi ili nipate hela.
Okay.
Sasa hapo utakuwa unasema ya kwamba nimeokoka, lakini huku unaenda kufanya uzinzi ili nipate hela, hakuna kitu umefanya hapo.
Mm. Hapo hujaokoka.
Hapo hujaokoka.
Mm.
Ukisimama na msimamo yako ambayo mimi nilisimama mpaka nilipofika Singida na Mungu bado akaniweka hai na pumua sijakufa.
Mm. Mm.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Unatakiwa ushukuru Mungu na usimame na huyo Mungu. Yeye ndo atajua unakula nini, utalala wapi, utapata.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndo anatoa riziki, sio mtu.
Amen. Amen. Amen.
Nikawa sasa napitia pale, saa zingine nakuta sina hela, naenda kwa wachungaji.
Mm.
Naenda kuwaomba chakula.
Okay.
Nimeenda kwa kanisa TAG moja pale, Ukombozi nimeenda.
Mm. Mm.
Nimeenda pita pita wachungaji kadhaa, naambia mazingira yangu. Kweli walikuwa wananunua mchele, wananunua nini, wananiletea.
Yeah.
Mtu anakuja anaona mahali naishi, wananisaidia. Sasa nilikuwa naogopanga wakati huo kwenda direct kanisani.
Okay.
Sasa mtu anakuona nimevaa hijab, tena pale ndani mazingira ya Waislamu sana.
Maswali. Mm. Mm. Mm.
Ikawa sasa naenda hivyo, nikawa nafanya kazi huko, mimba inazidi kuwa.
Yeah. Okay.
Tukapeleka mtoto pale shule nyingine pale, nikapeleka, nikarudi tena chekechea kwa sababu bado alikuwa mdogo.
Mm. Mm.
Sasa mazingira yale, tumbo inazidi kuwa
Mm.
na vibarua yangu,
Yeah.
tumbo yangu ikaja kuwa kubwa sio ya kawaida.
Okay.
Ambayo ukiniangalia hivyo unasema huyu mama anakufa saa hizi.
Mm.
Nilikuwa natembea barabarani, mtu ananiangalia hivyo anasema huyu mama yuko mzima. Lakini mimi sijioni. Sasa nilikuwa nafanya vibarua, mwingine hata mpaka anaogopa kunipa kazi.
Kwa jinsi anavyokuona.
Kwa vile nilivyoviona. Yaani tumbo iko hapa.
Yeah. Okay.
Yaani mpaka mtu ananiambia hapa kuna mapacha. Mpaka watu wananichangia hela naenda kufanya scan, hakuna mapacha.
Mm. Okay.
Mtu anaogopa kunipa kazi ananiambia, ah, wewe utajifungua tu saa hii. Wewe sijui uko hivi hivi.
Mm. Mm.
Kumbe sio.
Yeah.
Wakati wa mwisho nakumbuka nilikuwa nafanya kibarua mahali, nikashikwa na uchungu ya kizazi.
Mm. Mhm. Mm.
Sina hata mia. Wamama hapo wananichangia kidogo ya boda boda. Mimi nimejipeleka na boda boda na mtoto wangu hospitali ya Sokoine.
Yeah. Okay. Yeah. Sokoine, okay.
Ile hospitali akaniambia, ah, sasa mama unaleta mtoto hapo. Nikamwambia sina pa kupeleka sasa. Umekuja na nani? Nimekuja na Yesu. Mama umechanganyikiwa na umechanganyikiwa.
Mm.
Ni maumivu inakufanya useme. Nikamwambia nakwambia kweli, mimi niko na Yesu tu.
Yeah.
Na ndio ukweli wangu.
Okay. Yeah.
Sina mtu yote.
Mm.
Sasa wanaona kama wewe umechanganyikiwa na ile maumivu ile.
Mm. Yeah, yeah.
Wewe mama tunakuuliza sema ukweli. Nikamwambia niko peke yangu na niko na Yesu tu peke yake, Yesu tu. Yaani niko na Yesu tu na huyu mtoto hapo namuona.
Okay.
Sasa kuna mama fulani daktari amefariki mwaka jana.
Mm.
Amekaa pale mtu mzima ananiangalia.
Mm.
Anasikiza, anaona bado huyu anaongea hivi.
Yeah.
Na huku yani chupa ya kizazi imepasuka, yani niko maumivu kweli.
Mm. Okay, okay, okay.
Nikaenda pale, mama akaniambia njoo mtoto wangu ni mtu mzima kama mama yangu.
Mm. Yeah.
Nikamuelezea, akaguzwa sana.
Mm. Mm.
Kwa ni Mkristo.
Yeah.
Akaniambia unaniamini?
Mm.
Anafanya kazi kwa amevaa uniform, jina lake nimesoma hapa, sijui hiyo jina ya nyuma sikumbuki, ni ngumu, lakini nakumbuka alikuwa anaitwa Jane.
Okay, okay, okay. Jenny.
Yeah.
Okay.
So akachukua ule mtoto wangu akaenda mjini akaniletea gloves, sijui mababy show, mabeseni, sikuwa na lolote.
Mm. Yeah.
Akaniletea pale, akamwambia mimi naenda na mtoto nyumbani hapa patakiwa acha nikae na mtoto. Nikakuta hata mtoto ameshibishwa kule, akampatia na beba hata juisi.
Mm. Mm.
Nikaachia Mungu, kwa sababu nitafanyaje?
Yeah.
Simujui hanijui, labda Mungu alimtuma anisaidie akaniokoa, labda ni Mungu alimguza.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Mhm.
So nikapata ile vitu, ile vyombo vile vya kutumia pale maternity.
Mm.
Kulazwa pale sasa, nikilala hivi kwa kitanda, tumbo iko hapa, sioni yule yuko pale.
Mm.
Sasa madaktari wakaanza kushangaa.
Okay.
Nikilala hivi, yani ukiwa upande wangu wa pili kule kwa miguu yangu kule umesimama sikuoni.
Haoni huku. Na wewe umuoni kule.
Mimi simuoni.
Okay.
Wakaanza kuleta tape measure.
Mm.
Futi.
Wanapima.
Anapima tumbo.
Mm.
Mama, watoto wako wote ni hii tumbo umezaa naye?
Mm.
Mbona tuelewi?
Okay.
Wakawa sasa wananipima, wanaitana na daktari kwa madaktari wananipima.
Yeah.
Baada ya kunipima ile madaktari, wakaona hapa bona, na wakiangalia njia ya kizazi bado haijafunguka.
Yeah. Okay.
Lakini chupa ya kizazi wakaona hata sasa hapaeleweki.
Yeah, yeah.
Imefika usiku kama saa 4 usiku, nikasafirishwa na ambulance mpaka hospitali ya Mandewa, ambayo ndio hospitali mpya ambayo rais wetu marehemu Magufuli alikuwa amefungua kwa wiki mbili, ilikuwa mpya bado.
Mm. Mm. Mandewa. Ah, okay, sawa.
Nikapelekwa kule na ambulance. Sasa ambulance inalia wiu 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 wiu.
Mm.
Nikasema Mungu, nilikuwa nasikianga watu wakiwa hapa, wii wii, nilikuwa nasikianga ni hali mahututi, ni mtu anaenda kufa.
Unaziona ilikuwa zinapita.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo, hapo hapo sasa ni maiti nabeba ama mtu anataka kufa.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio ilikuwa ukisikia ambulance ikifanya wii wii. Sasa nikasema Mungu, leo ni mimi sasa tena ambulance inafanya wii wii, niko ndani.
Picha hiyo naipata, yeah. Mm.
Mungu niokoe.
Okay.
Neno langu ni ile moja tu ya kuwa nitakutumikia milele.
Mm. Amen.
Ulinipitiza yale yote na ukanikapita ile mtihani yote, usikubali nife saa hizi.
Mm. Amen.
Kapelekwa pale, kupelekwa pale madaktari kule pale hospitali pale, hawa na sasa wanaanza kunipima na tape measure.
Mm.
Mpaka sasa mimi si ya kwamba mimi sisikii chochote wala sioni chochote.
Wanapima tena? Okay. Yeah.
Sasa mimi najiuliza wanabeba wanaona nini kwangu?
Yeah.
Wananipima nini?
Mm.
Baadaye wakaniambia uko na nani na uko na nani asaini pale? Nikamwambia niko na Yesu. Yaani neno langu ilikuwa ile.
Yeah. Okay.
Uko na nani? Uko na Yesu. Mama, tunakuuliza uko na nani jamani? Si nimekwambia mimi niko na Yesu.
Mm. Okay.
Ndio ilikuwa neno langu tu.
Okay.
Hawa wakaniletea mimi ni saini sasa kufanyiwa operation.
Yeah, yeah.
Nikasaini mwenyewe, kanipeleka maternity, mbali pa operation kupasuliwa.
Mm. Okay. Yeah.
Kabla hajaniwekea ile mavitu vyao nikasema ngoja niombe kwanza.
Mm. Piga maombi pale.
Niombe Mungu kwanza. Kwa sababu saa ingine unaweza enda tu ukadungwa sindano labda ndo haurudi. Ngoja niombe toba kwanza.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa sababu sisi ni binadamu.
Yes.
Uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe nani, mpaka asubuhi mpaka jioni, siwezi kusema huwezi kosea.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ni vizuri tuwe tuna neno la toba iwe kwa mdomo wetu wakati wowote, muda wowote.
Muda wote. Yeah.
Kwa sababu hujui utakufa saa ngapi, wakati gani, lini.
Mm. Yeah.
So ikifika kila muda unasema tu Mungu nisamehe kama kuna nimekosea.
Jambo nimekosea. Okay.
Kwa sababu sisi binadamu ni wadhaifu.
Mm.
Kaanza kusema sasa, nikaanza kuomba. Nikaanza wamewasha mashine lakini bado wameelekea tu nini ya hapa, bado hajadunga ile sindano ya usingizi.
Mm. Yeah.
Nikaanza kuomba kuomba, ile kuomba mashine kwanza ikazima.
Mashine.
Yeah.
Okay.
Mashine ilipozima madaktari wakarudi nyuma, waona hii mama mchawi.
Okay.
Yesu akaingilia hapo katikati, chwa, akakuja tena vile alikuwa amepaa tu.
Okay.
Nikasema kweli huyu ni Mungu.
Mhm.
Nilikuwa naye kule Somalia mpakani, tena amekuja mpaka hapa.
Okay.
Umeona mpaka hapa sasa.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa sababu binadamu ni mpaka pande gari akuje sasa.
Eh.
Pa huyu hapa.
Mm.
Nikiwa nalia sana naomba ili nisife na ile.
Mm. Okay.
Akaniambia hautakufa, niko na wewe hapa.
Mm.
Hujamaliza kazi yangu. Yeye ananiambia tu, hujamaliza kazi nikuitie.
Okay. Yeah.
Wakati kazi yangu utamaliza mimi mwenyewe nitakwambia.
Atakupa taarifa.
Nitakupa taarifa.
Okay.
Hujamaliza kazi yangu.
Mm.
Sasa mimi niko hapa na wewe mpaka nifanyike. Lakini angalia kule.
Mm. Eh.
Nilipoangalia upande mwingine ni kama TV ya futi sijui ngapi kikubwa hivi, nikaonesha TV.
Mm. Eh.
Mume yule, kaka zangu, shangazi zangu wako kwa shehe wananifanyia uchawi.
Mm. Mm.
Ndio kumbe tumbo ilikuwa inafanya hivyo.
Ah, okay.
Ni kama nimetupiwa majini tumbo ivimbe.
Mm.
Yaani sasa tayari wameshaenda kwa mganga kuonesha kwamba huyu ako mjamzito.
Mm. Okay.
Sasa kwa sababu sasa wameshinda njia ya kunipata ya kuniua mimi, sasa mimi nife, chanzo yangu iwe nini?
Mm. Ah, tumbo.
Iwe yani chanzo changu cha kufa iwe ni mimba ile. Ya labda nimeshindwa kujifungua, labda nimeshindwa kujifungua, labda sijui nikafanya operation mtoto aka ninio, labda yeye akawa hai mimi nikafa.
Ile ni pitia hapo hapo, okay.
Yaani kufanya jambo ambalo mimi nisiwe hai.
Kwa hiyo okay, picha uliona pale ni wapo kwa mashehe wanasoma dua.
Wako pale hapo au Ninaona kama vile nakuona kwa TV, vile nakuona live hivi, vile ungeona TV kwa vipindi vile.
Okay. Okay, okay. Yeah, yeah.
Kabisa wako pale.
Okay.
Akanambia angalia kule.
Mm.
Zinafanywa vituko pale.
Yeah.
Ndio kumbe hii tumbo mtu akiniangalia naona kumbe sio tumbo ya kawaida, watu wanashangaa.
Wewe unaona kawaida.
Mimi nilikuwa naona tu kawaida. Sasa mimi niko na Mungu wangu. Yesu ako na mimi, sioni tofauti.
Okay, sawa. Mm. Yeah.
Lakini wao ukiwa wananipita watu wananishangaa, wananiangalia, wanasema huyu mama kweli uko mzima.
Okay.
Naona kama atajifungua saa hizi.
Yeah.
Mtu anaona natembea.
Yeah.
Mwingine anaona huyu atakufa huyu. Ni nini? Yaani mtu anakuwa anashangaa.
Mm. Yeah. Aha.
Wewe ukiona daktari umepimwa tumbo matape measure, rafiki yangu umepigwa ma sellotape, yaani ile na mafuti ile unapimwa nayo.
Mengi wanapima sana. Mm. Eh, eh.
Ile kubwa ule.
Eh, eh.
Sio kawaida.
Sio kawaida kabisa.
Nikaanza kulia hapo machozi, nikamwambia Mungu, sasa hawa kweli mimi nimewakosea nini?
Mm.
Sijakosea mtu.
Yeah.
Sijatukana mtu, sijafanya nini? Kwa nini wawe na kunifanyia hayo?
Okay.
Mimi jina tu nimesema tu kwa sababu nimeamua kufuata Yesu.
Yeah.
Akaniambia usilie, hautakufa.
Mm.
Basi baada ya hapo daktari anasema maliza kuomba, ndo ananiuliza. Tena wako mbali na mimi anikaribia.
Okay. Mm.
Sasa akaniambia mwambie nimemaliza.
Okay.
Nilipomaliza nikamwambia nimemaliza. Akakuja hapo kusema tu nimemaliza, mashine ikarudi.
Mm.
Ikakaa sawa.
Ikakaa sawa, kama vile umeme imepotea sasa, unaona?
Okay.
Ikarudi, akaniambia, sasa kuna mmoja akasema, unajua mimi ni Mkristo lakini ya leo nimeona.
Mm. Mm.
Ya leo nimeona.
Mm.
Afadhali nirudi tu nisali sala ya toba mara ya pili. Mimi ni mlevi eti, anakuambia.
Okay. Okay.
Ni rafiki yangu mkubwa mpaka leo.
Ah, ni rafiki, amekuwa rafiki.
Yeah.
Okay, sawa.
So mashine porudi akanidunga ile sindano. So unajua mtu akidunga ile sindano ya kufa gazi ile ya kufanya wewe ufe kama kufa hivi ili ufanyie operation, unakuanga hausikii chochote.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, hauhisi chochote.
Haufeel chochote.
Mm.
Ni kama maiti tu imelala pale.
Yeah.
Lakini cha ajabu mimi kunitokea mimi ni hili.
Mm.
Mwili wangu ulikuwa pale, lakini nafsi yangu ilikuwa na Yesu hapa.
Mm.
Najiangalia mimi vile nafanyia operation.
Mm. Okay. Mwili okay. Ni kama mwili wako unauona ule pale. Wewe upo huku.
Hapa. Niko hapa juu.
Au upo kwa juu.
Yesu yuko hapa amepaa, yuko pale hajaenda bado.
Okay.
Nafsi yangu iko naye pale.
Okay.
Sasa mimi kama naangalia hivi meza hivi na inama hivi kuona vile nafanyia operation.
Mm.
Sasa namuuliza kumbe operation nafanyiwa hivi.
Yeah.
Yaani kama tunapiga story, yani kama mimi na wewe sasa tunapiga story.
Tunazungumza. Okay.
Yaani Mungu ni wapendo wetu. Mnakuwa rafiki pamoja, mnakuwa kama mko rika moja mnaongea tunapiga story.
Amen, amen, amen.
Unaona?
Okay.
Sasa nikama kumbe watu wanafanyia operation hivi.
Mm.
Mimi paka hapo.
Okay.
Sasa mimi najiangalia hapa.
Yeah.
Sasa ile pale mtoto yupo, huku kwingine kote ni manyama na mamanyoka ambaye ananionyesha sasa.
Mm. Vinavyotoka.
Haitoki.
Mm.
Iko pale ndani. Daktari haoni, ni spiritual, ni pepo.
Okay. Ah, okay, yeah, spiritual sana.
Sasa Yesu ndo ananionyesha mimi, angalia zile vitu.
Mm.
Mami maini maini, mimi nyama nyama, minyoka nyoka.
Mm.
Mtoto amelala katikati ya zile vitu.
Okay.
Ndio kumbe tumbo ilikuwa inafanya yale. Kama unajua ukitupiwa majini, jini inaweza kufanya tumbo ikawa kule.
Ah, okay. Mm. Okay.
Inaweza kufanya ufe, inaweza kufanya kwa jambo lolote.
Mm. Okay.
Baada ya hapo naangalia ile vitu.
Mm.
Mimi naiona tu, yani kama tunapiga story.
Yeah.
Baada ya ile operation ambayo sasa wanashona ile, wanazishona nafsi, nikarudishiwa nafsi ndani ya mwili.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa kujikuta nikajikuta sasa niko kitandani pale kwa chumba ambayo wamama wenzangu ambayo wamefanyiwa operation wapo.
Yeah. Okay.
Walikuwa kama vitanda vitano.
Yeah.
Wamezunguka hivi, mimi niko sehemu hapa.
Yeah.
Sasa nilipo bado ambaye sijazinduka vizuri ile dawa, yani niko kama bado bado kidogo, nikaanza kutapika vile vinyama.
Mm. Eh. Kutapika.
Kutapika vinyama, vinyoka, vinyoka, vimaini, mpaka ile shuka nyeupe ya hospitali ukiona unaishangaa.
Okay.
Mpaka nikaekwa ile mabeseni ya stili zile zitoke.
Mm. Okay.
So baada ya hapo kumbe sasa ile kutoka na ile maumivu na ile uchungu ile nilikuwa nasikia, kwa sababu zilikuwa zinanichoma hapa kama moto.
Mm. Yeah.
Mpaka ikanibabua kama ulcers, zikaanza kuwa kinonda, ikawa siwezi kumeza kitu.
Okay.
Vile vitu vinanitoka vinavitoka na nguvu, kumbe ni nizirai.
Mm.
Nimefanyaje?
Ulizirai.
Nizirai. Madaktari wakae.
Wakati unatapika. Okay.
Nimepata sasa kama nimezirai tu twa. Madaktari kuja kuniguza guza wanaona nimeshakufa.
Okay.
Nikafunikwa shuka. Huyu ameshakufa.
Wakajua umekufa.
Yeah.
Okay.
Sasa mi baada karibu ile sasa kupambazuka pambazuka ile asubuhi saa 11 ndo nazinduka vile.
Mm.
Kwa sababu nilifanyia operation saa karibu saa 4:30 usiku.
Okay.
Si nikaanza kutoa shuka niinuke.
Mm.
Wale ambao wamekuja kuangalia wagonjwa wao pale wakaanza kukimbia.
Ah.
Huyu si alikufa huyu siku.
Okay.
Unatoa shuka vipi?
Mm.
Hey, daktari, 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 mimi nasikia tu. Sasa mimi nashangaa nilikufa saa ngapi? Mbona mimi sijakufa?
Mm. Okay.
Ah, wewe ulikufa wewe.
Mm.
Mpaka ulikuwa wakati ulikuwa unatapika ile vitu unafanya miguu hivi kama vile roho inatoka, tulikuwa tunakunyoosha sisi.
Yeah.
Umeona sasa? Baka kumbe alikuwa ananishika miguu na mkono hivi.
Okay. Okay.
Unajua Muislamu unanyoosha kwanza hivi ili kufe kwa straight.
Ah, ukiwa unakufa
Yaani ukiona wanakufanya fanya hivyo wanakujaribu kukuwekea ili usikufe kwa hivi ama ukikauka hivi.
ili ufanyaje? Ah, mwili tu usijikunje.
Yeah.
Ah, hivi mtu akifa akishajikunja anavukani vile vile.
Haiwezi kunyooka tena, si imekufa hapo.
Hawezi kunyoka.
Ah.
Ah, kwa mfano mimi nikifa labda nimekaa hivi, ila mimi nitakufa vizuri.
Wanasema yeah, wanasema yeah, lakini wanasema itakuwa inakaukia pale.
Kwa hiyo kwa ni ukifa umelala hivi unakuwa hivi hivi.
Sasa so wanatakanga kuinyoosha.
Eh. Ah, okay.
So baada ya hapo mimi nikashangaa nimekufa saa ngapi?
Mm. Mm.
Madaktari kuja, sasa mwingine anakuja waone kama ni spirit ama ni mimi mwenyewe.
Leo ni wewe original.
Wanaguza. Mimi nashangaa nini?
Yeah.
So baadaye nikanionyesha vile vitu nimetapika nini.
Mm.
Lakini huku ndani ni kama ngozi imetoka.
Mm.
Nikijaribu tu kufanya kitu hivi ni kama ni kinondo umeiguza.
Maumivu makali.
Maumivu makali.
Okay.
Yule mama ambaye alichukua mtoto wangu akakuja mpaka hospitali kule kuniletea vinguo
Mm. Mm.
na kuniletea uji na nini.
Mm.
Nikamwambia hapa haipiti kitu.
Mm.
Kumbe yeye naye alioteshwa kwamba mimi nimekufa.
Ah, okay.
Akakuja akaniambia haya. Kwanza nikasikia tu akasema asante Yesu, kwa sababu nilikuwa nauliza mtoto Msomali nitampeleka wapi, nitaambiwa nimeiba mtoto.
Okay.
Umeona mpaka hapo?
Yeah.
Nikamuuliza kwa nini mimi nimeota kama umekufa.
Yeah.
Nikamwambia ndio watu wanasema hapa.
Yeah.
Sasa kuangalia vitu anasema hivi vitu ama hivi vitu ndio vilikuwa vinakufanya tumbo kubwa, yani anaanza kuongea.
Okay.
Sasa madaktari walichukua kapisi kwenda kupima pisi ile kinyama zile.
Kapisi kani? Ah, zinazo okay.
Kupima je ni nini?
Mm. Mm.
Hamna. Nikapigwa x-ray ndani ya kuangalia labda wamenishona vibaya ndio hivi vitu vinatoka.
Yeah. Okay.
Unajua kuna vitu vingine hawaamini vitu kama hizo ya.
Yeah.
Hamna kitu.
Mhm.
Baadaye nikakaa pale mwisho
Mm.
tulipomaliza pale madaktari akuja.
Okay.
Ule mama baada ya kutoka, baada ya siku mbili akanipeleka pale kwake.
Okay.
Nikakaa kwake pale kunisaidia, kunipikia. Kweli anisaidia yule mama na Mungu abariki, na ameshakufa na Mungu najua ako naye pale mbinguni.
Yule mama. Amen.
So baada ya mtoto kukua kama miezi miwili mitatu, nikarudi kwa ile nyumba yangu ile.
Ulipokuwa umepanga. Okay.
Akanisaidia kunilipia miezi mitatu.
Mm.
Nikawa sana beba mtoto naenda kutafuta vibarua.
Yeah.
Nikarudi pale kwangu ambapo nilikoishi.
Mm. Mm.
Nikaendelea kulea mtoto wangu huku nikitafuta vibarua kwa mgahawa, kwenda kwa makanisa kuomba chakula, kuomba vitu kama hizo.
Yeah. Mm. Yeah.
Na baadaye nikapeleka mtoto chekechea ule mwingine ambaye nilikuja naye ili niweze kuzunguka na huyu mdogo, kwa sababu singeweza kuzunguka na wote.
Mm. Mhm.
Lakini kwa hali ilikuwa inazidi kuwa ngumu kwangu, na kuna mara hata nilifungiwa nyumba.
Mm. Yeah.
Nikafungiwa nyumba kwa sababu sikuwa nimelipa kodi. Nikalala nje na mtoto mchanga na wale wengine na yule mwingine.
Okay. Mm.
Baadaye nikaenda kwa kanisa moja pale, mchungaji mmoja anaitwa Paul, nikamuelezea.
Mm. Mm.
Baadaye akaniombea mahali pa kukaa kwa miezi mitatu.
Okay.
Nikakaa pale miezi mitatu huku nikitafuta usaidizi tu huku na huku, lakini wakati ule singeweza kujitoa wazi kwa kama saa hizi hivi kwa sababu ya mazingira niliyokuwepo pale.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Baadaye nikaenda, mtoto alikuwa anaendelea kuwa, Mungu akasaidia baada ya kufika mwaka mmoja na hivi, nikaenda kwa stationary, tumejuana vijana wengine pale stationary, nikaanza kuwauliza, ninaomba mnisaidie kutafuta kupata kazi kwa mashule kufundisha Kiingereza, kwa sababu Kiingereza nilikuwa najua, Kiswahili kwa kwangu ngumu wakati ule.
Okay.
So wakaniambia kuna nini cheti cha walimu, nikamwambia hapana, lakini niko na talent, niko na uwezo wa kufunza na ninajua Kiingereza.
Mm. Mm. Okay.
So baadaye hapo wakaniambia kwa tutauliza. Sasa kati ya pale ambayo nilikuwa nauliza, kuna shehe mmoja alikuwa pale.
Ah, alikuwepo.
Alikuwa pale hapo.
Mm.
Sasa na mimi nimevaa mavazi ambayo nimevaa hivi. Sasa wanajua mimi ni Muislamu.
Ah, sawa.
Sasa na mimi singeweza kujiexpose pale, kujisema mimi Mkristo.
Eh, ndio.
Akaniambia, ah, wewe dada wa Kiislamu unakosaje kazi? Tutakutafutia kazi.
Okay.
Basi akaniambia ngoja nitakuulizia kazi.
Mm. Okay.
Kweli akauliza kwa shule ya shehe mmoja pale, tukaenda kwanza, akaniambia ningoje, wakati ile ya corona ile kwa shule zilifungwa fungwa wakati ule.
Ah, yeah, ndio.
So baadaye akanipeleka kwa shehe mmoja pale, akamuelezea, nikamuelezea kwamba niko na shida hii, naomba kazi hiyo mnipe kwa sababu sina cha kupatia watoto, sina pa kukaa, nafungiwa manyumba, mnisaidie at least nipate kibarua kidogo, nipate pa kukaa na chakula ya mtoto.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Basi akaniambia ngoja shule zifunguliwe za nini wakati ule wa corona ule.
Mm. Okay.
Basi nashukuru wakati muda ule ulipofika shule kufunguliwa, nikampigia simu yule mwenye shule.
Mm. Mm.
Akaniambia njoo hapo ofisi yangu, ilikuwa msikiti fulani Misuna pale.
Yeah. Okay.
Nikaenda pale, akaniambia basi unajua shule ambayo nataka uende kufundisha ni shule iko Ilongero.
Mm. Ilongero.
Ilongero.
Okay.
Unaweza enda kule Ilongero? Nikamwambia mimi popote nitaenda kwa sababu ya watoto sina cha kuwapea na sijui mtu yoyote, lakini mimi nitaenda.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Okay fine. Baada ya siku mbili akaniita tena, akaita dereva wake, akaniambia kesho huyu atakuja kukuchukua na Noah pale kwako, muonyeshe kwako.
Mm. Okay.
Kuna vitu vingi ambayo hawezi beba hii gari ya Noah. Nikamwambia hapana, niko na godoro tu nimeweka chini na vyombo vya kupikia na begi tu, basi sina chochote.
Mm. Mhm.
Akaniambia sawa.
Mm.
Kesho yake yule dereva nikamuelezea pale, nimemuelezea, alikuja kweli, tukabebe vile vitu mpaka Ilongero kijijini.
Yeah. Okay.
Nikapeleka kupatiwa chumba pale, nikaweka godoro yangu pale.
Mm.
Sasa msimu ilikuwa baridi sana.
Mm.
Nikaomba wanitengenezee kitanda hata kama watakata kwa ile mshahara, kwa sababu ya baridi watoto ilikuwa inaingia kifuani.
Okay.
Wakanitengenezea kitanda, nikaweka pale na vitu vyangu, nikatafuta msichana wa kuniangalizia ule mtoto ili niweze fanyaje kufanya kazi.
Kazi. Mm.
Ikawa sasa naenda ile shule, na ile shule bila mavazi hivi huwezi kufundisha.
Mm. Ni shule ya Kiislamu.
Shule ya Kiislamu.
Sawa.
Wanataka kuvaa hijabu, wengine naona wadada wengine ni wamadam wengine wamefunga hizi, lakini mimi singeweza kufunga, ni sema tu nitavaa hivi.
Ah, wameacha tu macho. Sawa.
Basi na wengine wamevaa tu kama mimi hivi, ikawa sasa masharti ya pale.
Mm. Okay.
Basi nikamwambia mimi mavazi zingine sina nyingi za hivi.
Mm. Yeah.
Basi nikamwambia mnikopeshe hela nikashone na mimi, nikazishona shona ili niweze kwenda pale shuleni.
Okay.
Sasa pale shuleni kuna ofisi ya wanawake na kuna ofisi ya wanaume shuleni.
Ah, wanawake na wanaume.
Yani si kuna staff room ya ofisi za walimu.
Yeah. Okay.
Sasa kuna ofisi za walimu za wanaume na kuna ofisi za walimu wa kike.
Mm.
So ni ofisi tofauti tofauti
Ah, tofauti. Ah, nafikiri wamefuata sana kiimani.
kiimani ile. So hawezi kuwa kukaa sehemu moja.
Okay, sawa. Mm. Kwa hiyo akikaa sehemu moja na kuwa
Sasa yani sijui ndo wanasema ni haramu ama watatamaniana, kitu kama hicho.
au ni kutamaniana.
Ndio unaona ukiangalia msikitini
Ah. Mm. Ah, sawa.
wa kike na kiume hawezi kukaa sehemu moja.
Haiwezi kukaa sehemu moja.
Wanawake labda kule wanaume kule mbele, huku kumewekwa sijui ni pazia ama kitu kingine, alafu wanawake sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Yeah.
Yaani kuzuia matamanio ama kitu kama hicho.
Mm.
Lakini kile kitu mimi naweza kuamini ni hivi,
Mm.
kuwa na matamanio ni wewe mwenyewe binafsi.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Ukiingia kwa nyumba ya Mungu na akili ya kwamba nimekuja hapa kumwomba Mungu wangu,
Mm.
sidhani kama akili itakupeleka kwa kutamani mtu.
Yeah.
Sasa nashangaa ya kwamba wewe umekuja, unajua umekuja msikitini au umeingia kanisani kwa njia ya kuja kumwomba Mungu na kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Lakini sio huku kuja na akili ya kuonesha kwamba nimekuja kuangalia mwenzangu ama kutamani mwenzangu.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Nafikiri pia ingekuwa kama lengo ni kuzuia watu wasitamani, basi kungekuwepo utaratibu wa watu wasionane na hao wanawake.
Ama kuwa na nchi ya wanawake na nchi ya wanaume.
Kwa sababu hata mkitoka pale, mkitoka nje, si mnaonana?
Sasa hapo hapo.
Tamaa ziko pale zinarudi. Kwa hiyo
Labda ingekuwa dunia, kuna dunia ya wanawake na dunia ya wanaume, maybe sasa iwe hivyo sasa.
hapo sasa.
Lakini kama sisi wote tuko pamoja, tutaonana kwa madaladala, kwa mahospitali tupo, wenye anatuhudumia na unakuta daktari mwanaume, mwanaume anaweza kukutana na daktari wa kike pale.
Yeah. Mm. Ndio.
Sasa vitu vingi unajaribu kufikiria kwanza sasa una kama yaani unafanya tu kitu ambaye hata haina maana ama hata haisaidii.
Mm.
Kama hii unakataza bado kule nje utakataza vipi?
Huwezi kukataza.
Huwezi kataza.
Sawa?
Sasa inategemea imani yako, wewe ulikuja kufanya nini, jambo gani pale?
Mtu binafsi unampendaje Mungu na unamheshimu vipi unapokwenda mbele zake?
Mtu binafsi. Yeah. Unamheshimu vipi? Yes.
Yeah. Uh-huh.
So baada ya hapo nilifanya kwa muda kama miezi nafikiri kadhaa hivi.
Mm.
Miezi kama 8 hivi nafikiri imefika.
Mm.
Mtoto sasa ameshafika miaka 2. Naam.
Okay. Okay.
Sasa pale kwa ile Ilongero nikajuana na mama mmoja anaitwa Mama Alex, mshonaji wa cherehani.
Mm. Okay. Sawa.
Lakini sasa yeye ni Mkristo.
Okay.
Na ile maeneo ya Ilongero 98% ni Waislamu.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Mkristo kitambo muone Mkristo labda amepita Waislamu 10 uone Mkristo mmoja.
Wachache sana.
Na mavazi haya.
Ah, sawa.
Pale senta yote nzima ni makanzu na hivi, hakuna nyingine.
Mm. Namna nyingine.
Umeona mpaka hapo?
Yeah.
So nikawa na ule mama rafiki tukawa naenda pale saa nyingine nikitupige pige na story, lakini nakuwa naogopa kumuelezea mimi ni nani ili asijisahau akasema wale wako pale na mimi nikakosa ajira, nikafukuzwa kazi.
Yeah. Kazi, okay, sawa. Ndio.
So ikawa nanyamaza tu, lakini tutakuwa pale.
Mm.
Sasa siku moja
Yeah. Mm.
akawa sasa nimekuja maeneo kale, lakini hakuwepo, ametokea njia nyingine. Nikamuuliza hivi, Alex umetoka wapi huku?
Ah.
Akaniambia kulikuwa na mkutano fulani ya Injili.
Mm.
Kuna mzungu amekuja anaitwa nani ule anatokea Arusha.
Okay.
Anaitwa jina nimesahau.
Mm. Ni mzungu.
Ni mzungu. Ako na chuo pale.
Ukikumbuka utatutajia mbele.
Nimesahau jina lake kidogo.
Mm. Mm.
Walikuwa wamekuja kufanya mkutano wa Injili pale.
Okay.
Sasa mimi baada ya kusikia hayo ni kama nili vibrate.
Okay.
Yaani kama damu ilinitingiza fulani hivi. Unajua nikisikia ile Injili na ile, yaani kuna kitu nasikia yani kama mwili sio yangu.
Mm. Yeah.
Nikaanza kumuuliza, si unionyeshe basi mchungaji mmoja ndio nataka kuongea naye.
Mm.
Akaanza kufanya mkono hivi.
Mm.
Wewe Ifra Msomali na Injili na pasta ni wapi na wapi dada yangu?
Okay.
Unamtafuta vipi? Unamtafuta lini kwa mchungaji, kuna nini?
Yeah.
Nikamwambia hapana.
Mbona watu wanasaidiana tu. Labda anaweza kuwa na jambo fulani ambaye labda anaweza nisaidia moja mbili tatu.
Mm.
Sikutaka kumwambia, nilikuwa naogopa.
Okay, sawa.
Tulikuwa harakati ya sisi kuongea pale, kuna mchungaji mmoja akapita pale.
Mm. Mhm.
Ambao sasa huyo mchungaji wamekuja kwa hiyo mkutano, lakini kwa vijiji vingine ambayo sio Ilongero. Yaani vijiji vya vijirani wamekuja kama kikundi kama 6 7 kwa hiyo mkutano.
Okay, sawa. Okay.
Akaniambia huyo ni mchungaji lakini ametoka jirani pale, nikamwambia hata huyo huyo tu niitie.
Yeah.
Kweli akamuita, nikamwambia, alipomuita sasa nikamwambia naomba unipe nafasi. Niogopa kuongea mbele yake tena.
Mm.
Nipe nafasi niongee na mchungaji. Kweli alitoka pale kwa sharani, tukabaki na mchungaji.
Mm. Na mchungaji, okay.
Mchungaji nikamuelezea story yangu yote kuanzia mwanzo mpaka kwanza alishangaa sana.
Okay.
Anasema Msomali wa kwanza Mkristo ni wewe nimekutana naye.
Mm.
Na cha pili vile umevaa hivi hata mtu akikwambia ni Mkristo nashangaa. Yaani baba, yani vitu naona kama unanichanganya.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikamwambia sasa, naomba munisaidie.
Mm.
Mimi lengo langu sio kufundisha shule haya.
Mm. Okay.
Ni shida imenifanyia kufanya shida ya kutafuta mtoto na nini, ya chakula na mahali pa kukaa.
Yeah, chakula. Mm.
Ila mimi niko na nadhiri ya Mungu ambayo nilimwambia nitakutumikia milele kwa maana ya kuhubiri Injili
Mm. Mm. Okay.
kwa wale ambao hawajafikiwa Injili moja, kwa jamii ambayo nimetoka, ama kwa jamii ambayo Waislamu kwa ujumla, ama madini wengine Wahindu, ama hao wengine wanaitwaje hawa mapagani, yani hao wote niwafikie ambayo wale hawajafikiwa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Hawajamjua Kristo.
Umeelewa?
Mhm.
Na hiyo ndo ilikuwa nadhiri yangu na Mungu, ndo niweka ahadi yangu na Mungu ili niweze kufanya hivyo.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa ninasikia uchungu, nasikia maumivu yale ambayo nilimwambia nitafanya Mungu, sifanyi.
Mm. Okay.
Sasa ni kama yani naona kama nakorogeka akili.
Okay.
Akaniambia basi nitakushikanisha na askofu mmoja wa pale kanisa FPCT ya Ilongero, anaitwa Askofu Lazaro Wilson Lazaro.
Mm. Okay. Okay.
Juzi juzi nilikuwa kwake pale, nafikiri kama wiki mbili iliyopita, alikuwa na safu kule, nimeenda mpaka kwa sherehe yake ile.
Okay. Sawa.
Akaniambia nitaongea naye alafu nitamwambia.
Mm.
Nikamwambia sawa, kesho unaweza kuja mkutano?
Eh.
Nikamwambia nitakuja.
Mm. Alikuuliza.
Unaweza kuja? Nikamwambia nitakuja, lakini nitakuja, najua nitakuja kisirisiri tu, nitakuja lakini.
Mm. Mm.
Basi kesho yake tukatoka saa 9.
Mm.
Kutoka saa 9 ile nikatoa ile hijabu, nikachukua tu mtandio mdogo hivi, nikaifunga.
Mm. Yeah.
Nikavaa tu nguo zangu ndefu za kawaida, nikafunga tu mtandio mdogo hivi ili nisionekane nimeenda kwa mapasta nikiwa nimevaa hivi.
Mm. Yeah.
Nikaenda kuchungulia chungulia pale, nikamtafute kwa sababu watu ni wengi, nimtafute yule mchungaji naona naye jana.
Yeah.
Uzuri nimemwonana na yeye, nikamuita nikamwambia nimekuja.
Mm.
Kweli akaita askofu, tukapita kule nyuma ya tent pale alikuwa anahubiria, nikamuelezea.
Mm.
Nilipomuelezea akaniambia basi ngoja ajaribu kuongea na huyu au ambaye amekuja hapo kuhubiri, tuone watakusaidiaje.
Mm. Okay.
Cha kwanza mimi nilikuwa nataka kwanza nisome chuo cha Biblia.
Okay.
Nifahamu Biblia kwa sababu Qurani nafahamu.
Yeah. Okay.
Ili niweze kujua nitahubirije, siwezi kuhubiri na Qurani peke yake.
Yeah.
Basi akaniambia sawa, na chingine nipate hata kibarua kidogo watoto wapate chakula na mahali pa kulala.
Okay. Mm.
Akaniambia sawa. Sasa akaniambia kesho nitakupa jibu.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Sasa ikabidi tu mimi niendelee kukaa kwa ile mkutano.
Yeah.
Baada ya kukaa kwa ile mkutano kidogo ikaisha, mimi nikarudi nyumbani.
Mm.
Sasa pale shule Jumapili ni shule kama kawaida, kama shule
Ah, zingine.
kawaida, kama vile Jumatatu wanaenda.
Ah, wanaenda pia. Okay.
Hiyo ndio sheria pale. Wakati unapumzika ni mkitoka Ijumaa saa 7 hamrudi.
Mm. Mm. Okay.
Na Jumamosi ndio off.
Okay.
Lakini Jumapili ni kama Jumatatu. Sasa hapa nikaona kabisa ndo nimefungiwa kabisa. Sasa hata kanisa wezi wala huwezi kutana na watu kama hawa.
Kwenda. Yeah.
So baadaye nikaenda kwa askofu pale kanisani kwa FPCT.
Mm.
Lakini nimeenda tu nilikuwa nimefunga mtandio kidogo, lakini kisirisiri tu ni penye penye mpaka kwa ofisini kwake.
Mm.
Nikamwelezea story yangu vizuri zaidi tena kwa upana, kwa sababu pale kulikuwa na mkutano tu kuongea zaidi.
Mm.
Nikamwambia naomba mnisaidie tu hilo.
Yeah.
Basi sasa yule wa pale, yule ambaye alikuwa amekuja kuhubiri pale, alikuwa na uwezo wa kunipatia shule nisome, lakini sasa uwezo wa kibarua na nini ndio ilikuwa ngumu kwake.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Na sasa mimi singeweza tu kukaa kusoma na watoto wanalala njaa na nalipa kodi.
Yeah.
Basi akaniambia lakini nitakuulizia kuna mamishonari ambao wanashughulika na watu kama nyinyi ambao walitoka kwa madhehebu nyingine.
Okay. Mengine, yeah.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akapigia jamaa mmoja hapo alikuwa anaitwa Ezra.
Mm.
Huyo jamaa akatafuta huyo mmoja anaitwa Danieli.
Yeah.
Sasa cha kwanza alikuwa anashangaa Muislamu, Somali, Mkristo.
Imekuwaje na imekuwa nini?
Mm. Mm.
Wakajaribu kuambiwa na ule askofu mara ya mwisho, tukawa nakuja pale kwa askofu naongea na huyo Danieli.
Okay.
Kunihoji hoji, nimetokea wapi, nimekuwaje, nilikuwa najaribu kumweleza.
Mm.
Baadaye ili amini zaidi mimi ni Msomali, kabidi nipige picha na nikatoa kabisa nywele zetu tunajua za Kisomali.
Eh.
Nikapiga picha, nikapiga na picha ya watoto wangu, nikamtumia.
Mm. Okay.